Wahesabu wenzako wenyewe walishachelewa, wanakosa ba client, hauko bora kuliko wao. Mungu atufundishe kuwa wapole, kuwa wanyenyekevu. Upole ni tunda la Roho. Na huyu bwana akapiga magoti yake na akamwambia. Mungu asifiwe. Mjaribu kuwa mnatufundisha pia tujifunze kupiga magoti wakati tunaomba Mungu. Najua mara kwa mara naona wengi wengi ndani ya kanisa ni vijana wa miaka 15, 20, 30, wakati wengine wako wanaabudu Mungu, wao unaikala chini, wengine wanasifu, wao unaikala. Taniambia papa, mbona na wewe tulikuona unaikala? Mungu akujalie neema ufikie hapa kwenye nilifikia. Mungu akujalie neema ufikie hapa, lakini usipate mateso niliyo nayo mwilini. Utajua sababu gani unaonaga hapa bwana wanaikala. Ni siku. Ni siku. Na siku zinatingiza watu. Lakini kama ungali kijana usitingize, siku utazeeka zikutingize. Hapa huyu mtu akashuka akaingia kwa magoti na akamwambia Yesu. Msikie namna ya kuomba. Anamwambia nini? Ukitaka unaweza kunisaidia. Acha kumwambia Yesu, Baba, mpaka unanifanyia. Ndio anatuambiaga mpaka unipatie. Mimi nakamataka mamlaka ya Yesu. Sasa kwa jina la Yesu, toka pepo, nenda. Huyu bwana anasema, Bwana, ukitaka, haleluya. Kama mtoto wako angelifika vile, anakuja kukuomba, hata unakuwa kamgumu, ainame chini, apige magoti na anakuambia, mama, ukitaka unaweza kunisaidia nipate nusu ya kijiko ya asali, hata ni ya dawa, kuna mara utampatia tu. Na Biblia inasema kama walio wabaya wanawapatia watoto wao vipawa wale wanaonyenyekea, na baba yenu atakosaje kuwapatia kipawa? Baraka ya Mungu mara nyingi ni kwa wanyenyekevu. Njoo ya mzee ambaye alijua siri ya mbingu, Petro, wakati anakaribia kufa, anaandikia wazee wa makanisa, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Mungu asifiwe. Mjifunze kunyenyekea watoto, vijana. Ukiona wazee wanakuya njiani, simama pembeni, acha mzee apite. Hii kusukuma sukuma wazee ile ni kiburi, utasukumwa na siku. Huyu bwana anamwambia Yesu, unaweza. Maana yake nini? Anajua kama Yesu ana umungu ndani yake, ana uwezo ndani yake sawa na uwezo wa kimungu. Ni Mungu tu angeliweza kumponya mkoma, sababu hakuna dawa ule wakati. Leo kuko dawa tatu ambazo wanatumia na wanafanya chimiotherapy kwa kumtunza yule mgonjwa wa ukoma, na anaweza kupona, lakini zamani haingewezekana. Ni Mungu tu. Na huyu mkoma anajua makuhani hawawezi, jamaa hawawezi, wamenifukuza wote, lakini Yesu unaweza. Unaweza, ukitaka unaweza. Ndio maombi inayopata kitu kutoka Mungu. Kama umeshindwa na maisha, nyenyekea, umwambie Bwana, nimeshindwa na maisha, lakini ninajua kama uwezo mmoja ungali kwako, ungali unaweza kunisaidia. Aliyenisaidia mimi anaweza kukusaidia wewe pia. Biblia inasema ninaweza kufanya nini? Kunitakasa. Hata pale aseme utakase ukoma. Nilisahau kusema ile, lakini anamwambia nitakase mimi wote. Mungu na asifiwe. Hakutaka kitu kibakie nyuma. Kwa hii ibada inaisha, ninasema juu ya tajiri moya miliardaire anaamini ndani ya kanisa moya, na pastor na Wakristo wanasema tunapata tajiri. Unajua kupata tajiri kanisani kama anaokoka ni bahati, lakini bahati mbaya tuko nayo, matajiri banakuyaga nataka kuonyesha kifua yake tu, Lakini mfuko yake kuiona haiko fasili. Ule wakamfundisha kwa classe de baptême. Na siku ya ubatizo anakuya wenzake alikuwa anapanda kwenda kubatizwa, naye anatoka pale anapanda. Sasa anafika hapa yulu, anagusa hivi hapa. Wanaona anageuka. Nadhani mapasteri wakaanza kusema anatuturuka, anaogopa maji. Na akaenda. Na anaanza kumfuatisha macho bikwaye yule. Sasa alifika kwenye balimchungia nguo. Akaambia mwenye alimchungia nguo, nipe pantalo yangu. Akampa pantalo yake. Akagusa ndani ya mfuko. Akatosha maporte-monnaie yake. Akaiweka ndani ya mfuko ya pantalon. Sana fika hapo banamwambia, mbona unaweka porte-monnaie mfuko yako na batakubatiza wewe wote ndani ya mai? Akasema, ninataka wanibatize na porte-monnaie yangu nayo iokoke leo. Basi ninaendelea hapa. Ukitaka unaweza kunitakasa. Hasemi ponya ukoma, anamwambia tu nitakase. Maana yake mimi wote kwenye siendei upaguse. Mungu nasifiwe. Na unaona